Dig down, au sio?
Habari Tanzania, Dambo la Hip Hop, harakati kwa vitendo ni mradi endelevu ambao unagusa nyanja mbalimbali za jamii.
Na leo tupo katika sehemu yetu ya nne ya mradi wa Macho ni Ngumu Kuona, ambao ni harakati kwa vitendo.
Kikubwa ambacho tunakiangalia sana katika hii harakati kwa vitendo ni kwamba kujaribu kuchukua yale ambayo wanayo wavuja jasho wenzetu, wavuja jasho wa huku mtaani kabisa ambako ndiko maisha halisi ya kwetu yalipo, na kuwafikisha yale walionayo kwa wahusika,
Na leo tutawaangalia bodaboda kama ni sehemu pia ya wavuja jasho, wananchi ambao wanajitafutia kipato kwa nguvu ili kujikomboa katika hali duni.
au sio? Kwa hiyo sisi ni kama daraja, Dambo la Hip Hop ni kama wajumbe, ni kama watarishi ambao tunachukua yale ambayo wanayo wavuja jasho wenzetu na kuyafikisha kwa wahusika.
Sisi tunakuwa kama sehemu ya kupaza sauti kile ambacho wao wanakifanya, zile shida ambazo wanazopitia, pengine jamii haitambui. Sasa sisi kama wanamuziki tunachukua yale matatizo yao tunayaweka katika wimbo katika lengo la kuifikia jamii.
Boda boda kazi yangu, boda boda naiheshimu kazi yangu, boda boda, boda boda kazi yangu, boda boda naipenda kazi yangu, boda boda, boda boda kazi yangu, boda boda naiheshimu kazi yangu, boda boda, boda boda kazi yangu, boda boda naipenda kazi yangu.
Idea ilikuja kwanza baada ya kukaa, hatukufanya kwa kukurupuka, haikuwa zimamoto au miemko tu. Tulikaa tukafikiria na tukakusanya data kabisa kwamba nini ambacho wanachokipitia hawa bodaboda. Alafu tukaja tukagawana majukumu katika zile verse kwamba wewe utabidi uzungumzie hapa
Vesi na, mimi nimechana inasema, vesi inasema Tanzania bila umasikini haiwezekani. Mtaji wa bodaboda kuwa mkopo hayawani. Familia inanitazama nyumbani, sitongozi wanafunzi, ni kama wadogo zangu kitani.
Ha? Yeah. Kama Tanzania bila umasikini haiwezekani. Mtaji wa bodaboda kuwa mkopo hayawani. Familia inanitazama nyumbani, sitongozi wanafunzi, ni kama wadogo zangu kitani.
Sio tu bodaboda ndio ambao wanaweza wakabeba hii lawama peke yao. Jamii nzima inatakiwa ibebe hii lawama kwa wanafunzi kupata ujauzito.
na mimi nikazungumzia kile kipande cha pili ambacho hasa nimezungumzia kwamba kuhusiana na jamii inavyowatazama bodaboda, madaktari inavyowatazama bodaboda, mabosi wao wanavyowatazama bodaboda, hata trafiki wa barabarani wanavyowatazama bodaboda na jamii nzima yani kwa ujumla. Bado polisi na sisi wamesahau hii ni kazi, japo changamoto nyingi tuna.